Aliongea akasema hawa wasichana wenye wanapatikana lodgings ni wanatafuta pesa.
Her remarks during her nomination that women who are victims of femicides are either uneducated or looking for money. That position does not belong to this generation.
Hatukubaliani kabisa na CS Gender Hannah Wendot huyo wa Baringo. Tunaomba rais wetu akansel hiyo maneno ya huyo mama na ampe mtu mwingine.
Na watazamaji, baada ya William Samoei Ruto kubadilisha mawaziri na kuleta mawaziri wapya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kuna hawa mawaziri wawili ambao sasa hivi wapo taabani. Kuna Hannah Cheptumo CS Gender na kuna Geoffrey Ruku wa Public Service. William Samoei Ruto kuwateua hawa mawaziri wawili ni jambo ambalo halijawafurahisha wananchi, kwa sababu ni mawaziri ambao wanaonekana hawafai na hawajatoshea kumiliki nafasi za mawaziri hapa nchini Kenya. Hasa Hannah Cheptumo, huyu waziri wa CS Gender, huyu ndio ambaye sasa hivi wananchi wameanza kumkataa. Vijana wa Gen Z wanasema ya kwamba huyu Hannah Cheptumo hana qualities za kuongoza wananchi kama CS wa gender. Kwanza kabisa kuna yale matamshi ambayo aliyazungumza wakati alikuwa anafanyiwa vetting kule kwenye bunge la kitaifa. Na hayo matamshi, watazamaji wangu, yamewakwaza wananchi, na sasa wananchi wanamuomba William Samoei Ruto amuondoe huyu Hannah Cheptumo kwa sababu yeye haonekani kana kwamba anawajali wanawake katika ile nafasi ambayo ameingia kuishikilia sasa hivi ya CS Gender. Huyu Hannah Cheptumo, watazamaji wangu, yale matamshi ambayo aliyasema ni matamshi ambayo hata hayakuwafurahisha wabunge wenyewe, na wabunge wakaanza kumwambia apologize na aombe msamaha. Kwani ni maneno gani haya ambayo, watazamaji wangu, huyu waziri Hannah Cheptumo aliyasema? Alisema ya kwamba haya mauaji ama visa vya mauaji vya wanawake ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya vinasababishwa na wasichana ambao wako na tamaa ya pesa. Wengi wao wanauawa kwa sababu ya kutamani pesa. Na pia akasema ya kwamba hawa wasichana wanauawa kwa sababu hawana elimu. Hayo matamshi, watazamaji wangu, yalidhihirisha kabisa yeye hafai na hatoshi kumiliki ile nafasi ya CS Gender, kwa sababu kiongozi kama yule hatutarajia kwamba angeweza kusema maneno kama yale, maneno ambayo anajua kabisa yatawakwaza wananchi. Ni maneno ambayo hana uhakika nayo, kwa sababu akisema ya kwamba wanawake wanauawa kwa sababu hawana elimu, hiyo watazamaji wangu mimi nakataa kabisa, kwa sababu pale universities kuna wanawake ambao wamekuwa wakiuawa na ni wanawake ambao wamesoma. Anasema ya kwamba wanawake wengine wanauawa wakitafuta pesa ama wakitaka kufaidika kutoka kwa wanaume, na pengine hawa wanaume ndio wako na nia mbaya na hawa wasichana kuliko vile ambavyo yeye anafikiria kwamba siku zote ni wanawake wanataka kufaidika kutoka kwa wanaume. Siku hizi dunia imebadilika, mambo yanafanyika tofauti sana. Kwa hivyo huyu CS Gender sasa hivi wananchi wanaona ya kwamba yeye hafai kabisa kuwa kwenye ile nafasi, na William Samoei Ruto ingekuwa ni vyema kwake kutafuta waziri mwingine ambaye anafaa, ambaye atakuja kuwafanyia wananchi kazi bila kusema matamshi kama haya. Imagine watazamaji wangu, huu tu ni mwanzo katika kazi yake ya CS Gender. Je, ikiendelea hapo mbele mambo yatakuwa vipi? We unaona kweli huyu CS Hannah Cheptumo atakuja kuwatetea wanawake ama atakuja kuendelea kukubali wanawake waendelee kuyapitia yale mambo ambayo wanaipitia sasa hivi chini ya mikono ya wanaume, kwa sababu wanawake wamekuwa wakiuawa kwa njia ambazo zisizoeleweka. Wengine wanauawa hata kwa sababu za mapenzi, sio eti wengine wanatafuta pesa ama kukosa elimu. Kwa hivyo yeye angestahili kufafanua kwa kiundani ili wananchi waweze kuelewa ni kweli huyu waziri anafaa kuwa kwenye hii nafasi ya CS Gender. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya wabunge ambao hawakufurahishwa na yale matamshi ya huyu waziri wa gender CS Cheptumo. Pia watazamaji, niwapatie fursa muweze kusikiza maoni ya vijana wa Gen Z ambao wanasema ya kwamba hawafurahishwi kabisa na uongozi wa huyu waziri mpya wa gender Hannah Cheptumo, na William Samoei Ruto anastahili kufanya jambo na kumbadilisha. Huyu waziri mwingine Geoffrey Ruku, pia wananchi wanasema ya kwamba pia yeye hafai katika ile nafasi ambayo amepewa na William Samoei Ruto, lakini utendakazi wake ndio utadhihirisha kweli kama anatosha ama hafai katika ile nafasi. Watazamaji, hebu sikizeni ujumbe, lakini kwanza nawaomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Statement, the remarks she made, if she finds favor with this house, she must give a clear statement of apology, Mr. Speaker, to the nation and especially to the women of Kenya, Mr. Speaker. And from there now she can assume office. That is, in fact, that should have been a condition to our approval, condition precedent, that we are going to approve you on condition that you apologize to the women of Kenya. Mr. Speaker, femicide is a very serious offense in this country. Women are killed for no reason, Mr. Speaker. Women, she is the person we are putting in office to protect women and not to agree with the killers that they were looking for money or they were looking for what. Who told you when you are with a woman in a room, she's looking for money? Who told you? It could be the man who's looking for money. It could be the man who's poor. It could be the man who doesn't have money and he wants to con the woman, Mr. Speaker. Mr. Speaker, don't underrate women nowadays with money. Many women are rich. Some of them who are
Uasin Gishu.
Thank you, Honorable Speaker, for this opportunity to contribute to this nominations debate. First, I want to go on record to put this clearly. I support the candidature and the approval of the Honorable Hannah Wendot Cheptumo, but with just a rider that we request her to apologize to the women of Kenya, because that is indeed a very, very careless statement. There is nothing wrong with making a mistake, but you can correct it by following it with an apology. She can do a public apology on the social media, she can do it in the dailies or in a press statement. But that is the minimum we expect, because I think it would be wrong for us as women leaders, and especially someone like me who has been in the women's movement for a long time, to trivialize those statements and not say anything about it. We owe it to the women of this country, and we also owe to take seriously the issues of femicide, which is almost becoming a national problem. So it is important because we do not want to look like we are ignoring it, because we also need to make sure that the next person in their own statements, when they are speaking, don't make the same careless mistake. So yes, I support her approval, and I also support that of Honorable Ruku, who has been my deskmate there while he was in Bunge. I also approve that. And even as I say this, the Honorable Wendot Cheptumo is somebody personally known to me. Not only was her late husband my classmate, but also she was my student at the University of Nairobi when she came to study law. So yes, she's known to me. But it would be wrong also for me as having been her teacher, not to say that what she said was unfortunate. So that is all I have to say. Thank you.
I'm going to give.
Kwa majina naitwa Anastasia Cherotich. Nataka kuongelelea mambo CS Gender aliongea. Juzi aliongea akasema hawa wasichana wenye wanapatikana lodgings ni wanatafuta pesa. She is the CS nominee. Hafai kuongea vitu kama hizo as a CS nominee for gender. It should be somebody that support the vulnerable, the girls and the gender at large.
My name is Victor Tu. I come from Kapsaos Ward in Kericho County. I want to react on the approval of CS nominee for gender, Hannah Wendot. Parliament as of today approved her nomination for the position of gender, for the position of the Cabinet Secretary for Gender. I want to state categorically that and join the rest of the women in Kenya in rebuking her nomination and persuade the president to reconsider. We have many qualified and women in this country who should be considered for the position. Her remarks during her nomination that women who are victims of femicides are either uneducated or looking for money. That position does not belong to this generation. She is thinking and she belongs to the old age. And I want to To state categorically that she does not fit for that position. We have many educated, well-brilliant women in this country. If the president has lacked appropriate nominee, the president should consider Kericho County. We have many educated women, such as the ones here, who are fit for the position. Her remarks during the nominations, during the vetting in parliament, were barbaric and a misappropriation of facts. And I want to ask the members of parliament who have of today approved a nomination, what guides you to approve nomination of such characters? These are the people who are leading us, who are in a way promoting violence and femicide in this country. We want cabinet secretary who will take decisive measures to make sure that we end femicides in this republic. And if Hannah Wendot is appropriate, then I can bet that we have not addressed the issue of femicide. Addressing the issue of femicide in Kenya is first begun by rejecting her nomination. So I want to plead with the President of the Republic of Kenya that kindly consider the nominee for gender who has of today been approved. She does not fit to be the Cabinet Secretary for Gender. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Kelvin Kipchirchir, natoka maeneo bunge ya Ainamoi. Hatukubaliani kabisa na CS Gender Hannah Wendot, huyo wa Baringo. Tunaomba rais wetu akansel hiyo maneno ya huyo mama na ampe mtu mwingine. Hafai kutamka asema ati wasichana wenye wanauliwa huko kwa marooms ati wanatafuta pesa. Kwani huyu CS ana wasichana? That is a very big mockery to the vulnerable groups in this country. And we really request the president to cancel and to give even to Trans Nzoia, that's it, or Wajir. So tunaomba rais wetu hiyo maneno ya Hannah Wendot CS nominee asipewe hiyo kiti, na kama parliament ita approve inamaanisha kuwa hata wabunge hawajui kile ambacho wanafanya kule.
Naam, watazamaji, hayo tu ni baadhi ya vijana wa Gen Z, na cha kustajabisha hawa ni vijana wa Gen Z kutoka kule Rift Valley, sio kutoka sehemu zingine. Kwa hivyo huyu Hannah Cheptumo anakataliwa mpaka na watu wa nyumbani kwao kwa yale matamshi ambayo aliyazungumza kuhusiana na vifo vya wanawake ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya. Pia unasikiza wanawake wengine, viongozi wa wanawake, wabunge, wanamuomba huyu Hannah Cheptumo aangalie na kupima maneno ambayo anayazungumza kwa wananchi. Kitu cha kwanza, apologize kwa yale matamshi ambayo aliyazungumza dhidi ya yale mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Kwa sasa hivi watazamaji wangu, hayo tu ni maoni ya wananchi, lakini William Samoei Ruto yeye hataki kusikia hiyo. Yeye ameendelea na zoezi la kuwaapisha na sasa hivi hao wawili ni mawaziri. Geoffrey Ruku, waziri wa Public Service, na Hannah Cheptumo, CS Gender. Hayo ndiyo mabadiliko mapya ambayo yamekamilishwa siku ya leo na William Samoei Ruto. Acha tusubiri watazamaji wangu vile hali itakuwa, kama watafanya kazi vile ambavyo tunatarajia ama mambo yatakuwa ni tofauti. Lakini kama vile ambavyo mnajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto yeye ni mtu wa kubadilisha badilisha mawaziri wake. Kama anaona huyu waziri hafanyi kazi, anamuondoa na kuweka waziri mwingine tofauti. Kwa hivyo hatujui kama pia wao watafika mwaka wa 2027 ama hivi karibuni watabadilishwa na hizo nafasi zao ziweze kuchukuliwa na viongozi wengine tofauti. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Je, mnaona huyu waziri wa gender, CS Gender, anafaa kweli kuwa kwenye ile nafasi? Na pia ni vipi kwenye huu upande wa public service ambao umechukuliwa na huyu Geoffrey Ruku? Hebu niachieni maoni yenu watazamaji, na kabla sijatamatisha watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.